Lakini mke wangu tungesubiri na wewe kwanza kwenda kule.
Twende kwanza bwana.
Uje mke wangu, Mungu apendi mateso sana.
Amna, tukirudi tunafanya mambo, tulia kwanza yapo kwanza.
Sema unajua mimi najisikiaje mwana.
Tena utani.
Kwa tukirudi hakika. Mke wangu mimi sijapenda kabisa, unajua.
Unapenda nini?
Wakati mwingine unatakiwa ujue mimi ni mume wako, unabidi unipe haki yangu. Sasa wewe
Sawa, naelewa, lakini jamani tunarudi nyumbani, kwa tunakulala huko huko.
sasa tunavotoka mimi na hali hiyo nafikiri najisikiaje?
Ah, bana baby, tulia kwanza.
Ah, Jasi.
Kaka vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Fresh.
Harakati.
Afu nilikuwa natafuta namba yako sioni rafiki yangu. Yaani nilisahau hata nilivyoisave ulivyonipa siku ile.
Sema kaka, hata kama nilibadilisha line.
Ah, kumbe sema sasa oya, mimi nilikuwa nakutafuta sana mwanangu.
Nilibadilisha line. Ah, kweli kaka?
Ya, kuhusu ule mchongo, kwa sababu unajua ule mchongo unahitaji 400,000 kila mtu.
400,000.
Kwa nafikiri ukiwini kupata 400,000 na mimi nikawini kupata 400,000, ule mchongo tunakamilisha.
Ah, sasa kaka imeisha.
Ngoja basi kidogo niongee. Nakuja. Dada. Dadake. Mambo mtoto mzuri.
Poa poa,
Shepu ya kitanga, sura ya Kinyarwanda. Uko poa?
niko poa. Vipi?
Ah, wow. Fresh, sikia. Mimi nisizunguke sana mtoto, nimekuelewa unajua. Una vitu vyangu kabisa yani.
Kweli?
Ndio mtoto umeumbwa ukaumbika. Unaenda?
Nilikuwa naenda hapo dukani.
Oh, sasa ngoja basi nimalizane na mshikaji hapa tuongozane, au unasemaje? Ah, nisubiri.
Sawa.
Sawa. Ah, sasa Justin, utanipigia nione namba yako. Kwa sababu ule mchongo tutapiga hela.
Basi ndio kaka. Haina shida kaka, ule mchongo?
Yeah.
Haina shida kaka.
Ah, hii hapa.
Poa poa.
Sasa na mimi ngoja niende, si nilikuwa naenda wapi?
Ah.
Si naenda nyumbani. Nafikiri tutawasiliana.
Haina shida.
Haya.
Ah, bye.
Sawa. Ah. Tumeona kama kanielewa, ngoja nirudi kwanza. Ah, mambo mrembo. Bwana, mimi naitwa Mr. Bata, eh? Ukiwa na mimi unakula bata mwanzo mwisho, sikia.
Hebu subiri. Wewe si umekuja sasa hivi hapo ukaniambia, yaani ukanitongoza, ukaniambia kwamba unaenda kumwaga rafiki yako afu unakuja hapa. Umenipita kama vile unijui.
Ah, nimeforget bwana. Sasa sikia sasa,
Wewe mwanaume bangi eh? Kijana wa ovyo, hebu achana na mimi wewe.
kwa ndo unaondoka? Huyu naye mbona kama mke wangu anaenda wapi? Unakwenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Ah, kumbe mke wangu siku hizi kuna mtu anakupa kiburi, si ndio eh? Kiasi kwamba nikitoka nyumbani na wewe unatoka. Sikiza nikwambie kitu mke wangu. Ni bora kuishi peke yako kuliko kuishi na mwanamke ambaye hana adabu, hajui thamani ya mume wake, kwa sababu haiwezekani.
Kumbuka tunaenda wapi? Umeniambia unaongea na rafiki yako pale, nikusubirie na kusubiria na kuona huji. Ulikuwa unafanya nini? Wewe kumbuki tumetoka nyumbani tunaenda kuangalia kiwanja kule Kibaha. Unachojifanya kuna kichwa nini?
Ah, nisamehe mke wangu bwana, niliforget.